Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika, Washington DC. Wachimbaji na wafanyabiashara madini ya Tanzanite yanayopatikana kaskazini mwa Tanzania wamezungumzia mabadiliko yalianza kujitokeza katika biashara ya madini hayo baada ya serikali ya Tanzania kujenga ukuta wa kuzunguka eneo la machimbo yanayopatikana madini hayo. Wakizungumza katika kikao chao kilichofanyika Arusha, wadau hao wakiwemo wachimbaji, wauzaji na wanunuzi wa madini hayo wamesema kwa sasa yapo mabadiliko makubwa katika suala zima la uchimbaji na uuzaji wa madini hayo. Bwana Samuel Rugemalila ni mwenyekiti wa chama cha wachimbaji wa madini ya Tanzanite wa mkoa wa Manyara. Anasema kwa sasa asilimia kubwa ya wachimbaji wadogo ambao awali walikuwa hawalipi kodi wameanza kulipa, japo wengi wao bado wanahitaji elimu zaidi.
Kwa kweli sasa hivi mfumo unaokwenda na ule ukuta umesaidia sana. Kwa mtu mwenye idea ya kukwepa kulipa kodi ni vigumu sana, kwa sababu kuruka ule ukuta ukiwa na madini yako yenye thamani unaweza ukakamatwa na madini yako kaishia kutaifishwa. Kwa hiyo watu wengi sana wanalipa kodi. Tunachotaka sisi kama viongozi wapya na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu mpendwa ni kuwafanya wachimbaji wetu waweze kutambua umuhimu wa kulipa kodi kwa hiari, na TRA wenyewe waweze kujua kwamba hawa watu wanatakiwa wapelekwe kwenye staili ambayo hawatajisikia vibaya.
Katika hatua nyingine, wadau wa madini wamekubaliana kufanya tamasha maalumu la kumwenzi mgunduzi wa madini hayo ya Tanzanite Mzee Jumanne Ngoma litakalofanyika mwishoni mwa mwaka huu. Mratibu wa tamasha hilo linalojulikana kama Tanzanite Festival, ambaye ni mtoto wa mgunduzi wa madini hayo Bi Asha Jumanne Ngoma, anasema tamasha hilo litatoa fursa kwa Watanzania waliowekeza kwenye sekta hiyo kukutana na wadau wakubwa wa madini duniani, hatua itakayosaidia kupanua wigo wa soko la madini.
Tanzanite Founder Foundation imeandaa Tanzanite Festival ambayo yenyewe ni International Gems and Jewelers Exhibition ambayo tunategemea ifanyike Desemba kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8, ikiwa na malengo ya kuwawezesha wafanyabiashara kukutana na wafanyabiashara wakubwa wa ndani na nje ya nchi, lakini pia itawawezesha kuwaongezea pato, lakini pia itaongezea pia pato la taifa kwa taifa.
Maamuzi ya kujenga ukuta katika eneo yanayopatikana madini ya Tanzanite yalitolewa na Rais wa Tanzania John Magufuli kwa lengo la kudhibiti utoroshaji wa madini hayo ambayo yanapatikana Tanzania pekee. Na baada ya ukuta huo kukamilika, alitoa milioni milioni kwa mgunduzi wa madini hayo kama hatua ya kutambua mchango wake.